Al Kheri Online TV.
Tupo katika mwendelezo wa mjadala mkali ambao unaendelea hapa nchini kuhusu masalatu takrib baina ahli sunna wa Shia, masuala ya ukuruba kati ya ahli sunna na mashia. Na mjadala umechukua sura tofauti, watu wakipotosha, wengine wakitaka kuutoa katika reli yake kwa kuupeleka kwenye mambo mengine ya kwamba kutishia amani ya nchi, kuupeleka kwingine kabisa ambako hakuna maslaha na mjadala unavyoendelea. Na wa mwisho waliozungumza alikuwepo ndugu yangu Abu Eid, Sheikh Abu Eid Muhammad Idi, lakini akazungumza Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Kabeke, ambaye mimi kwa nilivyoangalia mazungumzo yake sioni hata sababu ya kumjibu. Aha. Lakini amekuja kuzungumza ndugu yangu Harith Nkusa, na akizungumza kwa uzuri kabisa bila kumtukana mtu, akijaribu kuelimisha na akasisitiza kwamba Mheshimiwa Mufti amesema watu waelimishane na kuelimisha kuwe kwa adabu. Mimi namuunga mkono kwanza kwa hilo ambalo wazungumza wengine wote hawakulizingatia. Sheikh rafiki yangu Abu Idi hakuzingatia, Sheikh mkoa wa Mwanza Sheikh Kabeke hakuzingatia, ikawa ni vijembe na mipasho juu langu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mengine unaona huna sababu ya kujibu. Inapokuja masuala yanahitaji maelezo ya ufafanuzi na elimu, hapo lazima tueleze. Ndugu yangu Harith Nkusa, unajua kwetu kule Kondoa Nkusa, Nkusa maana yake kunde. Sasa ndugu yangu huyu nadhani mpaka kupewa jina hili, sisi kule mtu hupewa jina kwa mujibu wa tukio fulani lililotokea. Siku moja nikikutana naye nitamuuliza imekuwaje akaitwa naye Nkusa, lakini majina maarufu kule kwetu. Kwenye video clip yake aliipa anwani, yani kauli tata za Muhammad Isa, kwamba kauli zangu nilizozungumza huko nyuma ni kauli tata. Lakini tulichogundua ni kwamba ndugu yangu Harith Nkusa amebebwa zaidi na hisia za kuhami image ya baraza, kuhami image ya Mheshimiwa Mufti, na hakuzungumzia kimsingi ishu hasa ya suala la Ahlusunna na Mashia hawawezi kuiva chungu kimoja. Amejaribu kwa nguvu zake zote kwamba azungumzie Daru Takrib Baina al-Madhahibi al-Islamia, taasisi ambayo iliundwa kule Misri na kwa ushirikiano wa Mashia wa Irani na Mashia wa Yemen Zaidia na Mashia wa Lebanoni akiwepo Jawad Mughnia na wengine. Basi kwa ushirikiano huo ndio anatujengea msingi kwamba na Tanzania hatuna sababu ya kuogopa, na alisema kabisa tuna sababu gani ya kuogopa sisi? Kwani tunashindwa nini bwana? Kwani tunaogopa? Kwa hiyo kimsingi kwamba akazungumzia jambo hilo. Mimi nimeangalia pointi zake. Ya kwanza ni takrib baina almadhahib, na akisisitiza kwamba suala la atakrib baina almadhahib alislamia, harakati hiyo haikuanzia hapa Tanzania, ilianzia Misri. Na hili nimwambie mapema kabisa kwamba na sisi hatukusema kwamba imeanzia hapa hii juhudi, na tumekuwa tunaonya kwamba nyie haya mambo ya kuanzia hapa kuna walioyaanzisha na wameumia, kwa hiyo muwe na tahadhari, tutazungumza huko mbele. Lakini la pili akaleta kwamba suala la Sheikh al-Azhar Dr. Atayib kwamba Azhar haijatekwa na masalafi. Kwa hili kwa kweli nimeona amezungumzia jambo ambalo halihusiani na mada yetu, kwa hiyo hatutoligusa. Akazungumza pia msimamo wa Sheikh al-Azhar wa sasa Dr. Professor Ahmed Atayib, na kwamba msimamo wa sawasawa ni hakuna ubaya Shia na Sunni tukawa kitu kimoja. Kwa hili tutamuelewesha, na nimekuwa nasisitiza Al-Azhar Sharif imegawanyika. Kuna maulama wanaounga mkono jambo hili na kuna wengine wanapinga kabisa. Na wale waliokuwa wanaunga mkono wamekuja baadaye kuelewa kwamba wenzao wanaopinga ndio wako sawa sawa. Kwa hili tutamuelimisha yeye na wengine ili wafahamu kwamba hii dawa takrib ni changa la macho.
Dawatu takrib baina ahlisunna wal jamaa wa Shia ni changa la macho la Mashia. Mashia wanatutupia changa la macho, tunafumba macho yetu, wao wawachukue watu wetu wawaingize kwenye ushia. Hiyo ndio tajruba iliyopatikana, ndio uzoefu uliopatikana Misri, na tutaona hatua zilizochukuliwa na serikali ya Misri kupambana na kuenea kwa ushia katika nchi ya Misri. Vinginevyo Misri ingejikuta imebadilika kuwa ni dola nyingine kama Iran, dola ya Mashia. Kisha akazungumzia Dr. Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwamba na yeye anaunga mkono hii dawa takrib baina ahlisunna wa Shia, lakini tutamfahamisha afahamu kwamba unapozungumzia habari ya kiilmu ya mwanachuoni fulani, basi ni lazima uwe una hakika kauli hiyo unayomnukuu mwanachuoni huyo ndiyo kauli yake, ndiyo msimamo wake wa sasa, au ulikuwa msimamo uliopita. Tutamfahamisha namna Dr. Sheikh Yusuf Qaradawi ambaye baada ya miaka 20 alikuja kugundua kwamba dawa takrib baina ahli sunna wa Shia ni changa la macho kama nilivyoeleza. Tutaweka na klipu yake ya video, yeye alituwekea klipu ya video ambaye Dr. Qaradawi alikuwa anazungumza na kuhimiza watu waache kuwa na msimamo mkali, walainike, wakubaliane na Mashia. Baadaye utakuja msikia kumuona kwenye video anazungumza kwa majuto mpaka analia, ni kwa nini hakusikiliza ushauri wa wanaochuoni wa Saudi Arabia kuwaonya wanaochuoni wa Misri waache mchezo wa kushirikiana na Mashia, ambalo na hapa Tanzania Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA na wengine wanaotaka kuwakumbatia Mashia labda watajifunza kwa kuangalia Dr. Yusuf Qaradawi ambaye ni alikuwa rais wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu duniani, na ndio alikuwa moja ya wanachuoni katika Ahlusunna wal Jamaa anayependelea umoja na ushirikiano kati ya Shia na Sunni, namna alivyojuta katika miaka ya mwisho wa uhai wake. Na alhamdulillah itakuwa ni kama alitaraja, ni kama alitubu, akaomba msamaha kwa Allah na akajutia, manake tutaona huko mbele jinsi ambavyo ilivyo. Hizi ni nukta. Nukta nyingine akaleta nukta ya mazungumzo ya kiongozi wa Tarikatu Al-Alawiya Sheikh Ali Jufri, kwamba na yeye anaunga mkono juu ya hili, lakini pia aelewe huyu naye Ali Jufri kuna kauli, kuna video anawapinga Mashia na pia kuona kwamba wanawatukana maswahaba na kwamba kwa kufanya hivyo wanakufuru. Ipo video inayozungumza namna hiyo. Jambo jingine alozungumza ni kwamba Mashia wanahiji Maka. Sasa kuna shida gani? Kama mnataka sisi tushirikiane na Mashia, kwa nini basi amwambii serikali ya Saudi Arabia iwakataze Mashia wasihiji Maka? Ni hoja ya mtu asiyeelewa masuala ya kisiasa na masuala ya kidini. Kwa hiyo hili tutamfahamisha pia aelewe kwamba Mashia wanapoenda kuhiji Maka, hata kama wanakuwa ni wengi, mazingira yao ya hija ni sawa na mazingira yetu sisi Ahlusunna wal Jamaa. Sio nini wanachofanya. Serikali ya Saudia inawatriti vipi mahujaji wa Irani wanapokuwa katika ardhi takatifu, na kwa nini wanakuwa treated namna hiyo tofauti kabisa na mahujaji wengine? Hili Harith Nkussa naye itabidi ajifunze. Jingine, Harith Nkussa akasema hatolala akisikia Mama Aisha au Mashia wanamtukana Mama Aisha, anasema sintoridhika, sitolala na nitahakikisha nitakuwa nimemshughulikia huyo mshia anayetukana Mama Aisha. Maskini, tunajiuliza ndugu yangu Harith Nkussa, sijui yuko ulimwengu gani. Kama yuko Tanzania, mbona clip za Mashia wanaotukana maswahaba wote akiwepo Mama Aisha na Mama Hafsa zipo? Anazungumza hivi labda sijui kumfurahisha nani, lakini tutamweleza juu ya hilo pia. Lakini pia akazungumzia kwamba kwa mujibu wa Dr. Tayyib ambaye ni Sheikh Al-Azhar, kwamba alizungumza na mwanawachuoni wa Kishia akamuuliza, je, nyie mna watukana maswahaba? Akasema la, wanachuoni wakubwa wa Kishia hawatukani maswahaba. Hao wanaotukana maswahaba sisi hatuwatambui na hatuwaungi mkono. Hili ni yale yale ya kutokujua kwamba Mashia wanatumia sana taqiya au tukuya wanapozungumza na wasiokuwa wao. Tutazungumza haya huko kadiri tunavyokwenda. Sasa tukianza na swala la atakrib baina almadhahib, ukuruba baina ya madhehebu.
Ndugu yangu Harith Nkussa anasema harakati hii haikuanzia hapa Tanzania, imeanzia Misri mwaka 1947 na mimi kama nilivyosema sikusema ilianzia hapa. Kwa hiyo kama unataka kuonyesha watu kama labda hatujui ilianzia wapi hii harakati, tunajua vizuri na tumeifuatilia vizuri mno. Ndio maana tunawatahadharisheni kwamba msighururike na hii da'watu takrib baina ahli sunna wal jamaa. Kisha akataja wajumbe waliounda kamati hiyo au taasisi hiyo iliyoitwa Daru Takrib baina al-Madhahib. Kwanza nimfahamishe ndugu yangu Harith Nkussa na wengine kwamba da'watu at-takrib baina ahli sunna wal jamaa wa Shia ilianzishwa chini ya kilichoitwa Daru Takrib al-Madhahib, lakini juhudi zote hizi ni harakati ya Mashia, ni movement ya Mashia kutaka wajiingize katika nchi za Kisuni. Kwa hiyo njia waliochagua ni hii, ili waweze kukubalika rasmi, wakatumia mabaraza kama hivi baraza letu kuu la Waislamu wa Tanzania, wakatumia vyuo kama Al-Azhar Sharif, wakatumia hata baadhi ya wanawachuoni binafsi ili watamkwe, maanake wakitamka wao Masuni hawawezi kuelewa. Kwa hiyo unachofanya, unawafanya wanachuoni wa Kisuni, unafanya madai wa Kisuni, unafanya ndugu kama kina Harith Nkussa watamke kwamba hawa hawana ubaya, ili masuni wasiwe na ukakasi wa kuwa karibu na Mashia. Kwa hiyo hii tunaijua Dawatu Takrib, majina yaliyomo humo tunayajibu, tunayafahamu vizuri. Raisu al-Jumuiyyah fi awali taasisiha ahadu kibari almuslihina fi Misri anadhaka, aliyokuwa rais wa hii jumuiya ya Takrib alikuwa ni mmoja wa wanachuoni wakubwa Misri wakati huo, Muhammad Ali Al-Uluba Basha, Muhammad Ali Uluba Basha alladhi kana waziran fi iddat hukumat, alikuwa huyu ni waziri katika serikali ya Misri katika tawala mbalimbali, lil awqafi wal maarif, wizara ya awqaf wal maarif. Wa ayanatuhu Misra awwalu safiru laha fi Pakistan, na alikuja akateuliwa na Misri kuwa ni balozi wa kwanza wa Misri Pakistan. Wa kana min baini al-a'dha, katika wajumbe wa hiyo lajnatu at-takrib alikuwa Sheikh Abdul Majid As-Sulaim. Sheikh Abdul Majid Sulaim rais hayat al-fatwa bil Azhar, alikuwa ndio mwenyekiti wa jopo la fatwa katika chuo kikuu cha Azhar. Wasara sheikhan lil Azhar fima ba'd, akaja kuwa Sheikh al-Azhar baadaye. Mwingine alikuwa Sheikh Ahmed Hussein mufti Wizarat al-Awqaf, alikuwa ni mufti katika wizara ya utamaduni ya Misri. Wa Sheikh Mahmud Shaltuti, na huyu na Sheikh Mahmud Shaltuti alladhi kana udhwan bihayati kibari ulama, huyu alikuwa ni mjumbe katika jopo la wanachuoni wakubwa wa Misri. Wasara bidaurihi sheikhan lil Azhar, akaja kuwa ni Sheikh al-Azhar, na hapa tutamnukuu anasema nini yeye kuhusu Mashia. Wa Sheikh Muhammad Abdul Latif Daraz wakilu al-Azhar, na huyu alikuwa ni wakili wa Azhar. Wa Sheikh Isa Mamnun udhu hayat kibar ulama wa rais jamaiyati shar'iyya, huyu alikuwa ni mjumbe katika jopo la wanachuoni wakubwa wa Misri na pia alikuwa ndio rais wa jumuiya taasisi za kisharia za kidini kule Misri. Wa Sheikh Hassan al-Banna rais al-Ikhwan al-Muslimin, mwingine alikuwa ni Sheikh Hassan al-Banna, huyu alikuwa ni muasisi wa Muslim Brotherhood au Jamaatu Ikhwan al-Muslimin kule Misri. Wa Sheikh Abdul Wahhabi Khilaf, mwingine alikuwa Sheikh Abdul Wahhabi Khilafi. Wa Sheikh Ali al-Khafif, hao wengine. Wa huma min kibari asatidhatul fiqh wa tashri'i bil jamia, na hawa walikuwa ni wanachuoni wakubwa na maprofesa wa fiqh na elimu ya sheria katika chuo kikuu cha Azhar. Wa Sheikh Muhammad Al-Madani al-Ustadh bil Azhar, na mwingine ni huyo alikuwa ni profesa katika chuo kikuu cha Azhar. Wa asbaha wakila al-Azhar fima ba'd, akaja kuwa ni mwanasheria wa Azhar baadaye. Wa ila janibi haulai, hawa wote ukiwaona ni wanachuoni wa Azhar. Wengine kana min baini al-a'dha, katika wajumbe wa hiyo lajnatu taqrib baina al-sunna wa Shia, Alhaji Aminu Al-Husaini mufti Palestine, ni mufti wa Palestina Alhaji Aminu Al-Husaini. Huyu alikuwa ni mwanaharakati kutaka umoja wa Waislamu, kwa hiyo akaingia humo. Wa Sheikh Muhammad Taqi Al-Qummi, na mwingine ni huyu Sheikh Muhammad Taqi Al-Qummi mumathilan li Shia al-Imamia, huyu alikuwa ni mjumbe wa Mashia Ithna Asharia, Huyu aliwakilisha Iran. Wa Sheikh Muhammad Hussein Al-Kashaf Al-Ghata, mmoja wanachuoni makhabithi mafedhuli kabisa wa Kishia katika zama hizi, huyu alikuwa ni mjumbe pia. Wa Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin, mwingine ni huyu Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin. Wa Ali ibn Ismail Al-Muayyid mumathila limadhhabi Zaidi fil Yaman. Hawa wawili walikuwa wanawakilisha madhehebu ya Kishia ya Zaidi ya kule Yemen. Walqadhi Muhammad ibn Abdullah Al-Umri, mwingine ni Qadhi Muhammad ibn Abdullah Al-Umri. Hawa ukiwaangalia, ima walikuwa maulama wa Kishafi au Mashia. Hakukuwa na uwakilishi wa kimadhehebu nyingine za Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo utaona dawatu takrib baina Ahlusunna wa Shia ilibebwa na wanaochuoni wa Kishia hasa wa Azhar, wa Kisunni Azhar, na wakawa na ushirikiano na Mashia wa Iran na wa Lebanon na wa Yemen. Hakukuwa na wanaochuoni wa Ahlusunna wal Jamaa wa madhehebu ya Abu Hanifa, Hanafia hawakuwepo. Hakukuwa na Hanabila, madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbali hawakuwepo katika umoja huo, na hakuwepo na wale wa madhehebu ya Imamu Malik hawakuwepo. Ina maana hakukuwa na ijmaa ya umma. Ili kuwa na ijmaa ya umma Ahlusunna wal Jamaa, angalau madhehebu maimamu au madhehebu tatu zikubaliana katika jambo hilo. Hapa tunaona madhehebu moja tu ya Shafi. Kwa hiyo ndugu yangu Harith Nkusa na Waislamu kwa ujumla waone kwamba wito wa kushirikiana na Mashia kati ya Ahlusunna wal Jamaa na Mashia ni wito wa madhehebu moja tu, na sio madhehebu moja dunia nzima, ni wanachuoni wa Al-Azhar tu. Lau ungeita na wanachuoni wa Kishafi wa dunia nzima pengine wasingekubali. Na hata hapo Al-Azhar kama utakavyoona, wako wanachuoni ambao walikataa hili changa la macho la Mashia. Hii ya kwamba Al-Azhar imetekwa na masalafi na kwamba Mufti Al-Azhar Dr. Sheikh At-Tayyib aliulizwa, je, Al-Azhar imetekwa na masalafi? Akajibu hapana. Hili ndugu yangu Harith Nkusa wala siwezi kulizungumzia kwa sababu nukta hii iko nje kabisa ya muktadha tunaoendelea nao. Ama msimamo wa Sheikh Al-Azhar Dr. At-Tayyib kwenye video clip ndugu yangu Nkusa ulionyesha Sheikh Al-Azhar Dr. At-Tayyib akihojiwa na akaulizwa, je, wewe uko dhidi ya kuabudia kwa madhehebu ya Kishia? Akajibu, abadan wa kunna nufti bihi fi daril ifta, hapana, kamwe mimi sipingi, na tulikuwa tunatoa fatwa kwa madhehebu hiyo katika Darul Ifta, yani Darul Ifta al-Misriya. Hii ni tofauti na Al-Azhar Sharif. Jibu hili sio hoja ya kufanya tuhalalishe atakrib baina al-Sunna wal Jamaa wa Shia. Hili jibu la Mufti Samahatu Mufti Al-Azhar Dr. Tayyib halitufanyi tuhalalishe kwamba sasa ni sawa kushirikiana na Mashia. Yeye aliulizwa, je, na kuchukua fatwa, mamufti huwa wanachukua fatwa za wanachuoni mbalimbali, na hata huko nyuma wanachuoni wetu wa Sunna wal Jamaa wako waliosoma kwa wanachuoni ambao Mashia wanaitakidi ni maimamu wao, kama Imamu Jafari As-Sadiq. Imamu Jafari As-Sadiq kina Imamu Abu Hanifa wamechukua ilmu kwake, kwa sababu huyu alikuwa katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Hukatazwi kuchukua ilmu alimradi uwe na hakika ilmu hiyo inakidhi vigezo vya kisharia, kama alivyosema Imamu Ibn Sirin, inna hadha alilmu dinun fandhuru amman taakhudhuna minhu dinakum, hii elimu mnayotafuta mjue ndio dini yenyewe. Angalieni, chunguzeni ni kutoka kwa nani mnachukua ilmu yenu. Kwa hiyo sio tu kutoka kwa nani, bali pia hata kama ukijua huyu ni nani, usiibebe hivyo hivyo tu, yani usiwe muqallid. Lazima ufungue akili yako na uchambue kwamba ninachoambiwa je, kinaendana na msingi ya sharia au hapana. Kwa hiyo hii sio hoja kwamba tushirikiane nao. Kuna maulama wengine wa Azhar wakiwemo mamufti kabla ya mufti huyu Dr. Tayyib wanapingana na msimamo wake mufti huyu. Ndugu yangu Nkusa, uelewe hilo. Kuna mamufti walioshupalia suala la umoja baina ya masunna na mashia, mamufti wa Azhar, na wakatoa kauli zao, wamekuja kutaraja baadaye kwamba tulikosea. Na kama hujui hili ungechukua tu utekelezaji wa aya Mwenyezi Mungu aliposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wenye elimu ya mambo hayo mnayotaka. Ahlu dhikri hapa sio wale wanafanya haina maana hiyo. Ahlu dhikri ay ahlul ilmi, Wale wenye elimu ya jambo unalotaka kuzungumza, angalia wenye elimu juu ya jambo hilo ulichukue. Na wewe nakushauri ungelifanya bahthi, ndugu yangu Harith Nkusa, fanya uadilifu, fanya bahthi, fanya research, ufuatilie jambo hili unalolizungumzia. Huna elimu yake ya kutosha. Wewe unachukua upande mmoja tu, mimi nina pande zote mbili. Pale Al-Azhar waliounga mkono alafu na wanaopinga, na waliounga mkono baadaye wakajitoa kwamba walikosea. Katika jarida linaloitwa Al-Bayan ambalo hufuatilia, linaendeshwa na wanafunzi wa Azhar walioko nchini Uingereza, linafuatilia kadhia ya atakrib baina as-sunna wa Shia. Tunakuta makala hii. Makala inasomeka hivi: Al-Azhar wa Shia, alwajhu al-akhar shiqaqun la wifaqun. Al-Azhar wa Shia, chuo kikuu cha Azhar na Ushia. Alwajhu al-akhar, msimamo mwingine au upande mwingine, shiqaqun la wifaqun, kuna upinzani wa Al-Azhar kupingana na Mashia, sio kuafikiana. Anasema watalabu minhu, ay min Sheikh Al-Azhar Al-Shaltuti, ndio kule chini wameelezea hivyo, na wakawa wamemtaka Mashia Sheikh Al-Azhar Al-Shaltut an yasdara fatwa fi sha'ni jawazi taabudi bilmadhhabi al-Ja'fari. Hii ndio ulionukuu kwamba Dr. Tayyib anamnukuu Sheikh Shaltuti kwamba wakamtaka atoe fatwa juu ya jambo la kujuzu at-taabudi al-madhhabi al-Ja'fari bilmadhhabi al-Ja'fari. Hapa neno lilotumika ni at-taabudi. At-taabudi sio fatwa tu, at-taabudi ni mpaka hata ibada. Yani je, tufanye ibada kwa mujibu wa madhhabu al-Jafari na madhhabu Jafari? Ndugu watazamaji na wasikilizaji, ndio hao Mashia Ithna Asharia. Fastajaba lahum, akawajibu Sheikh Shaltuti, wa asdara fatwahu, na akatoa fatwa yake maarufu fi sanati 1368 Hijria, katika mwaka wa 1368 Hijria, almuwafiku, ambayo ni sawa na mwaka 1959, bijawazi taabudi bilmadhhabi Jafari. Sheikh Shaltuti mufti wa Azhar enzi hizo akasema inajuzu kufanya taabudi kwa mujibu wa ibada za madhehebu ya Mashia. Subhanallah, angalia upeo ambao tuliingizwa changala macho. Huyu anayesema hivyo ni mufti wa Azhar enzi hizo. Wasanadhkuru aidan aqwalan li baadhi ulama, na tutataja pia kauli za baadhi ya maulama alladhina khada'atuhum taqiyatu Shia, ambao takia ya Mashia iliwahadaa, iliwapumbaza. Walau alima haulai ulama, lau maulama hao wa Azhar wangejua wakati huo hakikata dini Shia, hakika ya dini ya Ushia, lamma qalu, wasingesema innahu yajuzu taabudi bidini Shia wa adihi madhhaban khamisa. Maka Al-Azhar walifika mahala wakasema inajuzu kufanya ibada au kuchukua ilmu kwa madhehebu ya Mashia na kuhesabu kwamba hiyo ni madhhabu khamisa, ni madhehebu ya tano katika madhehebu za Kiislamu. Lakini hao waliosema hivyo walikuja wakachomoa, walikuja taraja, walikuja wakajuta, kama tutakavyoona huko mbele. La ahadu yunkiru ma li Misrin min thaqli fil alami alislami, hakuna yoyote anayepinga uzito nafasi ya Misri katika ulimwengu wa Kiislamu. Wala ahadu yunkiru ma lil Azhar Sharif min makanati fi qulubi almuslimina fil alami, na hakuna yoyote ambaye anapinga nafasi katika nyoyo za Waislamu ya Al-Azhar Sharif upande wa ilmu. Walidhalika yuhawilu Shia, na kwa sababu hiyo hiyo kujua nafasi ya Al-Azhar katika nyoyo za Waislamu, Mashia wakafanya mipango daima na wanaendelea kufanya mipango hiyo, istiglal dhalika fi diayati lidinihim albatil, kutumia hiyo nafasi ya Al-Azhar kuingiza dini yao batili kwa Ahlusunna wal Jamaa, wadhalika biturkin kathira, na wanafanya hivyo kwa njia nyingi. Ndugu yangu Harith Nkusa na wengine, hebu nufaikeni na haya maneno. Njia ya kwanza, tadhlil ulamai al-Azhar bi khudaa at-taqrib baina sunna wa Shia, kuwa tadhlil, yani maana yake kuwadanganya maulama wa Azhar kwa khadaa Ya ukurubiano, ushirikiano baina ya Ahlusunna wal Jamaa na Mashia, kama hadatha ma Sheikh Mahmud Shaltuti, Sheikh al-Azhar al-Asbaq wa ghairu, kama walivyofanya kumdanganya Sheikh Mahmud Shaltut ambaye alikuwa Sheikh al-Azhar aliyetangulia na wengineo. Yani wanawaingia kwa maneno matamu matamu na ahadi ya ushirikiano. Unaona, ilikuwa katika nukta za ushirikiano wa Daru Taqrib baina al-Sunna wal Jamaa kujengwe kituo kikubwa cha Mashia pale Misri ambacho kitakuwa na vitabu na kila kitu, ili anayetaka kusoma aende pale asome. Lakini kujengwe pia kituo kama hicho Teherani na wapi na Iraq, katika mji wa Najaf na mji wa Karbala, ili na Mashia nao ambao watataka kusoma kuhusu Ahlus-Sunna wal Jamaa na wao wapate nafasi ya kusoma. Lakini miaka ilivyokwenda, kituo kimejengwa pale Cairo cha Mashia kama kilivyo kituo cha utamaduni wa Kishia hapa Tanzania. Kimejengwa pale na vitabu viko pale, na Mashia wanatoa majarida yao, wanatoa na maneno ya maimamu wao na hivi. Lakini kule Teherani na Iraki, kule Iran na Iraki, Mashia walikataa Ahlus-Sunna wal Jamaa wasijenge vituo vyao, maktaba zao za kiilmu kule. Hebu angalia hiyo. Ndugu yangu Nkusa, uanze kuona kwamba huko ndiko mtakapopelekwa. Nyinyi mtawakaribisha Mashia waje kwenye hadhara zenu, kwenye kile kitu chenu na nini, na wao watafanya takia, watakukaribisheni muende, kama anayofanya Jalala pale Ghadir Kum Kigogo, pale Ghadir Kigogo, mkaona kwamba tuko sawa. Lakini hiyo ni muda tu. Watakapoona kwamba mmewapa nafasi ya kutosha, mtakapokuja kushangaa ni yale ambayo waliyashangaa wanaochuoni wa Al-Azhar pale Misri. Wa minha, katika njia nyingine wanayotumia al-iftira'u alaihim kadhiban kama hadatha binisbati li Sheikh Sulaim al-Bushri, ni al-iftira, kusema uongo kama ilivyotokea kwa Sheikh Sulaim al-Bushri wa Sheikh Husainin al-Makhlufi, mashekhe wote hao wa Misri Azhar, kama sayatadhahu insha Allah, kama tutakavyoeleza hapo mbele insha. Waliwadanganya na wakaingia na wakafanya mambo ambayo baadaye walijutia. Anasema sasa, na hapa tunachojaribu ithbata anna al-Azhara wa ulamaahu dhiddu tazkiyati dinu Shia, ili muelewe kwanza Nkusa na wengine kwamba maulama wa Azhar wako dhidi ya kutakasa dini ya Ushia. Al-Azhar haijatakasa dini ya Ushia, itikadi za Ushia ziko pale pale. Wao walichokuwa wanajaribu kukifanya ni kujaribu kukaribiana wa dhiddu adihi madhhaban khamisa, na pia maulama wa Azhar wako dhidi ya kuifanya Shia Ithna Asharia kuwa madhehebu ya tano. Wa in khalafa ba'dhum dhalika, hata kama baadhi yao wanachuoni wa Al-Azhar kama mufti huyu Dr. Atayib na wengineo kama walivyokuwa huko mwanzoni kama Sheikh Shaltuti na wengine, hata wakilipinga hilo, lakini msimamo wa Al-Azhar ukawa ni dhidi ya Mashia. Fa innahu fa'ala dhalika natijatan iqdarihi bitaqiyati Shia wa da'watuhum alqadhiba. Hakika mashaka hawa ambao watasema wanaunga mkono Ushia, kukurubiana na Usuni, watakuwa wanafanya hivyo kwa kutokujua mambo ya ndani yale ya Ushia, au kwa kudanganywa kwa uongo kwamba tunachotaka ni atakrib baina dini alislami, dini ahlisunna wal jamaa, wa baina batulihim. Yani ni kwamba washirikiane baina ya Shia na Masuni kwa sababu wote ni Waislamu, wote ni ahlu la ilaha illallah. Hiyo ni kalimatul haqi urida biha albatil, ni kalima ya kweli la ilaha illallah Muhammad rasulullah, lakini Mashia wanachokusudia ni batili, wanakusudia wapate upenyo tu wa kuingia kuwa miongoni mwa Ahlusunna wal Jamaa, wakubalike wakishatangazwa na mufti kwa mfano, wakishatangazwa kama ulivyofanya na wewe ndugu yangu Harith Nkusa kwamba hawa poa tu haina shida. Ahlusunna wal Jamaa wa kijijini kule, nani atapinga tena habari ya Mashia? Watafika pale, watapeleka mbuzi, watapeleka mchele, baadaye kama utakavyoona kwenye katiba ya Mashia siku tutakayozungumza, tunao mpaka katiba yao, wanatamka wazi kwamba anayekuwa Shia lazima awe Shia yeye na wazazi wake na watoto wake na ndugu zake wote lazima wawe Shia. Sasa hiyo ndio hatari ambayo muioni nyie.
Nyi mtamuona Hemed Jalala tu, lakini mkakati ni kwamba kila anaingia kwenye ushia lazima afanye juhudi na alionao watoto wake, wake zake, ndugu zake, baba yake waingie kwenye ushia. Na njia nyingine wanayotumia ni hiyo kama ambayo umeitaja wewe, misaada, kwamba ikiletwa misaada toka Saudia, mbona tunaona misaada, ikija ya mashia mbona tunanyanyapaa. Misaada ya mashia ni misaada ambayo inafungamana na masharti, na moja ya sharti ni uwe Shia. Hawaanzi kukuambia siku ya kwanza wakileta msaada. Hivyo unavyowakubalia na kukaa nao ndivyo wanakufanyia dawa taratibu, kama ilivyotokea katika nchi nyingine, Nigeria na nchi nyingine. Wasanadhkur aqwal lilulama min al-Azhar almashhurin takshifu an haqiqati dini Shia, na tutataja hapa maulama wa Azhar mashuhuri wanavyotuwekea wazi uhakika wa ushia ni nini. Lakad shaa alqaul, na kauli imeenea, inna al-Azhara yuaddu shi'ata madhhaban khamisa, kwamba Al-Azhar inahesabu Shia ni madhehebu ya tano, madhehebu nne katika ni Ahlusunna wal Jamaa nne, madhehebu Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal. Eti sasa na Shia tu Jafaria al-Imamia Ithna Asharia, eti Al-Azhar inahesabu kwamba ni madhehebu ya tano. Wa in kana min ulama al-Azhar man qala dhalika, hata kama kuna maulama wa Azhar walivyosema hivyo, fa inna ma qalahu liadami ilmihi bihaqiqati dini Shia rawafidha, aliyasema hayo kwa kutokuwa na hakika ya dini ya ushia ikoje. Alipobainikiwa tu, falamma tabayyana annahu min ashabi nar, kama alivyosema Ibrahim, Mwenyezi Mungu anamzungumzia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, wama kana istighfar Ibrahim li abihi, haikuwa istighfar Ibrahim kwa baba yake, ile ni rai yake. Falamma tabayyana annahu min ashabi nar tabarra'a minhu, alipobainikiwa kwamba baba yake ni watu wa motoni akajiweka mbali na yeye. Na hao maulama wa Azhar waliojipendekeza na kuwa karibu na Mashia walipopambanukiwa tu, hakika walikaa mbali. Wadhalika bisababi iqtidaihi bidawati takrib baina sunna wa Shia, na hii ni kwa sababu ya udanganyifu wa Mashia kwamba tuwe na umoja, ulimwengu wa Kiislamu yani unawajihiana na mashakili makubwa, maadui wa Uislamu wanapambana na Uislamu, unaona sasa sisi tumefarakana, bora tuungane tupambane nao. Uongo mtupu. Hiyo sio kwamba tuungane tupambane na maadui wa Uislamu. Wao wanahesabu masuni ni maadui zao. Sasa wanaungana na masuni ili kupambana na maadui wa Uislamu. Uliona wapi wewe walipopigana masuni na maadui wa Uislamu mashia walikuja? Vita ya kupambana Palestina imepiganwa mwaka 1948. Waislamu wa wanapambana na nini Mayahudi, Wazayuni mwaka 56, mwaka 67, mwaka 73. Vita vyote hivyo ambavyo maadui wa Uislamu waliungana na dola ya Wazayuni kupambana na nchi za Kiislamu, Irani haikutoa hata pesa, haikupeleka askari wala pesa haikutoa. Kama walikuwa wanaona kwamba wanapaswa waungane na Waislamu kupambana na maadui, walishindwa nini? Na tayari hii ilikuwepo, hii daru takrib baina sunna wa Shia ilikuwepo. Kwa nini hawakuitumia hiyo wakapeleka angalau hata pesa? Unaona, kama ambavyo Saudia haikupeleka pesa, haikupeleka wanajeshi, ilipeleka pesa. Vita vyote hivyo Saudi Arabia ilipeleka pesa. Wanajeshi walikuwa ni wa Syria, wanajeshi walikuwa wa Misri, wanajeshi walikuwa wa Jordan na Iraq, ndio waliokuwa wanaenda kupambana na Wazayuni pale. Hawa wasidanganye mtu. Walakad istataa Shia Arrafidha fi dhilli dawati takrib an yakhdau Sheikh al-Azhar Mahmud Shaltut. Angalia hatari hiyo. Hatari ndio hiyo ndugu zangu. Sheikh al-Azhar wakati huo Mahmud Shaltut alidanganyika na yeye na khada ya Mashia, na akasema maneno haya: inna madhhaba Shia la yaftariku an madhhabi ahli sunna, madhhabu ya Kishia haina tofauti na madhhabu ya ahli sunna. Subhanallah, alikuja akajuta baadaye. Watalabu minhu, na wakamtaka baada ya hapo, an yasdara fatwa fi shani jawazi taabudi almadhhab aljafari, atoe fatwa ya kujuzisha kufanya ibada kwa madhhabu ya Mashia Ithna Asharia. Fastajaba lahum wa asdara fatwahu fi sanad, na akawajibu akatoa fatwa mwaka wa 1959 kwamba inajuzu hata mtu kufanya ibada kwa mujibu wa Ushia. Baada ya fatwa hiyo nini kilitokea? Twara Shiatu Rawafidha bihadha farhan, Mashia walirukaruka kwa kushangilia. Ulikuwa ni ushindi mkubwa. Mwanachuoni mkubwa wa Al-Azhar, Mufti Al-Azhar Anatoa fatwa kwamba hakuna tofauti kati ya madhehebu ya Shia na Sunni. Ndiko mnakoenda nyinyi kina Harith Nkusa. Mtakuja kutuambia hapo mbele tu kwamba jamani hamna tofauti. Mnatuanzia na hii, hakuna ubaya, msiwazuie kwenye hafla zetu Mashia. Mtaanza na hili, baadaye mtakwenda kutuambia hakuna tofauti kati ya Sunni na Shia. Kama alifikia kusema Mufti al-Azhar, nyinyi hapa ni nani mshindwe kwenda kusema hivyo baadaye? Waaddu fatwa Sheikh Shaltut hiya alqatfu ashihiyi wa thamarati alkubra lidawati taqrib. Mashia wakaona kwamba haya ndio matunda makubwa kabisa katika ile dawa ya ukurba baina ya Shia na Sunna. Kauli ya mufti iliwaweka mahala pazuri. Mufti Shaltut kauli yao iliwaweka pazuri, liannaha tutihim kama yatasawaruna, yani ashia fi tabshiri bitashayui fi diyari sunna. Waliona tayari msingi umewekwa wa kuja kuwaingiza watu kwenye ushia kwenye nchi za Kisuni. Manake sasa hata wakitokeza na vilemba vyao wanaonekana kwamba hawa haina shida, hawa ni wenzetu, na ndio hichi ambacho kinaendelea hapa Tanzania, hatari hiyo. Wakad raddada dhalika baadhi ulama al-Azhar, baadhi ya maulama wa Azhar walipinga kauli ya Mufti Shaltut. Wa minhum Sheikh al-Azhar al-Hali Dr. Muhammad Sayyid at-Tantawi. Wakati inaandikwa makala hii, mufti wa Sheikh al-Azhar alikuwa ni Dr. Muhammad Sayyid at-Tantawi, alipinga kauli hiyo ya Mufti al-Azhar Shaltut wakati huo. Wa mimma yuwadhihu inkhidarihi bidawati takribi baina sunna wa Shia annahu baada an nasharat jaridatu al-Ghad, na yalibainika haya kwa Sheikh al-Azhar Shaltuti baada ya jarida linaloitwa Al-Ghad lililokuwa linachapishwa na Mashia pale Misri, likaja mulhikan min thamani safahati bi yasiu ila sahaba, likatoa kama kurasa 8 hilo jarida, wanawatukana maswahaba wa Mtume. Yani waliporuhusiwa tu ikawa tiketi sasa ya kuwatukana maswahaba wa Mtume kwenye jarida lao liita Al-Ghad. Wahajama kullu man yasubbu sahabata rasulillah. Hapo ndio akainuka Dr. Muhammad Said Tantawi kupambana na kila ambaye anatukana maswahaba wa Mtume. Nyinyi mnawafurahia, lakini maulama hao walipambana nao. Muakidan anna, na akatilia msisitizo akisema man yaktarifu hadha dhanbu alazim, anayebeba dhambi hii kubwa ya kuwatukana maswahaba, kharijun an millati lislami. Mufti nani huyu? Mufti Said Tantawi anasema anayetukana maswahaba huyu kharijun an millati lislami, ametoka kutoka kwenye dini ya Uislamu, yani si Muislamu. Nyinyi mnaposema sisi tunawakufurisha Mashia tunachuki nao, sikiliza maneno haya ni ya nani? Ya Dr. Muhammad Said Tantawi, kana Sheikh al-Azhar as-Sabiq. Anasema man yaktarifu hadha dhanbu al-azim khariju an millati al-Islam, mwenye kubeba dhambi hii kubwa ya kutukana maswahaba huyu ametoka katika Uislamu. Ma anna sabbi sahaba min usuli dini Shia, na kwamba tujue kutukana maswahaba ni katika misingi ya dini ya Ushia. Fakaannahu bihadha, ni kama vile kwa maneno haya kad nakadha kalamahu alladhi qallada fihi Sheikh Shaltuti bijawazi taabudi bilmadhhabi Jafari, ni kama vile Sheikh Dr. Muhammad Sayyid Tantawi ni kama vile anavunja maneno yake aliyotangulia kuyasema huko nyuma ya kumuunga mkono Sheikh Al-Azhar Shaltuti alipojuzisha eti tunaweza kuabudu kwa madhehebu ya Kishia, ingawa Sheikh Shaltuti mwenyewe rahimahullah alikuja akaondoka na yeye kwenye msimamo huo. Kwa hiyo utaona kwamba wote nyie mnaotaka tuingie na ushirikiano na Mashia, mnaingia bila kuwa na ilmu liyaqin, mnaingia kwa uzuri wa maneno yao, mnaingia wengine kwa sababu ya vinavyotolewa na Mashia. Hayo baadaye mtakuja kuyajutia kama walivyojutia mashaka wengine. Lakini hal kanat fatwa Sheikh Shaltuti mubayyinatun ala dirasati almadhhab Shia? Wanauliza sasa, je, fatwa ya Sheikh Shaltuti aliposema madhehebu hii haina tofauti na madhehebu ya Sunna wal Jamaa na inajuzu kufanya ibada kama wanavyofanya wao au kufanya ibada kwa kuchukua hata ilmu yao, je, kwa kauli hiyo alibainisha ushia ni nini? Am annaha mubayyinatun ala tasdiqi Sheikh Shaltuti da'awa Shi'i Muhammad al-Qumi, au kwamba hii inabainisha Kuamini Sheikh Shaltuti kuamini madai ya Mshia Muhammad Al-Qummi ambaye ndio muasisu Jamaatu Takrib, aliyeanzisha harakati za jamaa za Takrib baina al-Sunna wa Shia, alikuwa ni Sheikh Mshia Muhammad Al-Qummi. Alitumwa na dola Safawia, wakati huo ilikuwa dola ya Safavid Dynasty, Ushia ukiwa chini ya dola ya Safawia kabla hajaja Ayatollah Khomeini. Huyu ndio alianzisha na ndio ambaye alidanganya wa ghayarahu bi annahu la khilafa baina sunna wa Shia, akamghururisha Sheikh Shaltuti aone kwamba hakuna tofauti kati ya usuni na ushia. Na Sheikh Shaltuti hakufanya juhudi ya kutafuta vitabu vyao vya wanachuoni wao wa karne wa karne, akaamini maneno haya, na pengine kwa ile hamasa na ile kuona uzuri, lau Waislamu tungekuwa kitu kimoja tungepata nguvu kama wanavyodai mashekhe hawa wa Tanzania, tuwe kitu kimoja. Hivi tukiwakosa mashia sisi tunakosa nini bana? Mashia hapa Tanzania hata 5% hawafiki. Matajiri wakubwa wa Tanzania ni Ahlusunna wal Jamaa, matajiri ni wa Kisuni, ndio matajiri hapa Tanzania. Tunashindwa nini sisi? Ni kwa sababu hatuna uaminifu kwenye mambo ya mali. Alizungumza rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete alipokuwa kwenye baraza la Idi kule Arusha lililoandaliwa na BAKWATA, akasema nyinyi BAKWATA hamwaminiki ndani na nje ya nchi. Na sio BAKWATA tu, na taasisi nyingine za Kiislamu ziko, hatuaminiki Waislamu katika taasisi mbalimbali. Hii ndio sababu matajiri hawatoi pesa zao. Kwa hiyo wakija mashia, na dola ya Shia imeweka mafungu, kuna bajeti kabisa. Nchi za Kiislamu, Saudia, Kuwait, sijui Imarati, hazina mafungu kama dola kusaidia usuni. Wanaotoa misaada hiyo mnayoiona kwenye nchi za Kiislamu ni ahlul khairi tu, jumuiyatul khairia, sio dola kama dola. Lakini Irani, nchi ambayo tajiri kwa mafuta, ina bajeti maalum ya kupeleka ushia mbele. Sasa haya ndio ambayo watu tunatakiwa tujiulize, tunashindwa nini sisi? Kama alivyosema ndugu yangu Nkusa, tunashindwa nini sisi? Kwani tunawaogopa nini mashia? Kama hamuwaogopi mashia, basi kaeni kando nao, kwa mujibu wa maneno ya maulama wa Al-Azhar haya. Wacha kumchukua shekhe mmoja tu, Dr. Atayib, bas huyo tu umemchukua. Mimi nimekwambia kuna maulama 28 ambao walihusika katika hii dawa takribu, wakaingia wakatoka wakaingia na wakatoa ushahidi kwamba jamani, changa la macho hili. Waladhi rajahu Dr. Nasir ibn Abdullah Al-Qaffari sahibu al-kitab, ambaye alichokiona ni sawasawa Dr. Nasir ibn Abdullah Al-Qaffari mwenye kitabu Mas'alatu Takrib baina Ahli-Sunna wa Shia, ni hili jambo la pili. Jambo la pili, jambo gani? Kwamba Sheikh Shaltuti alikuja kubainisha tu kwamba ameghilibiwa na huyu mshia Muhammad Al-Qumi, akaona madhehebu ya ushia na usuni hakuna tofauti, binaan ala ma samiahu min baadhi muasiri Sheikh Shaltuti wa mujalisihi. Na haya Dr. Nasir ibn Abdullah Al-Qaffari anayasema kwa sababu aliwasikia marafiki wa Sheikh Al-Azhar Shaltuti na wale waliokuwa wakikaa naye wa Sheikh Shaltuti alivyokuwa analalamika kwamba alipotoshwa na huyu Muhammad Al-Qummi mshia mkubwa. Waraja Sheikh Shaltuti mimma kana fihi fi Shia. Baadaye Sheikh Shaltuti alikuja akajitoa katika msimamo aliokuwa nao. Mufti Al-Azhar huyu, usidhanie ni Mufti Ataibu peke yake, kuna mamufti Al-Azhar hapa waliopita, akiwepo Sheikh Jad Al-Haqi, Ali Jad Al-Haqi. Leo sio siku yake kuzungumza huyo, tutakuja kuzungumza katika darasa maalum mashekhe wote walioshiriki katika dawa takrib na wakatoka na wakalaumu. Basi alikuja akabainikiwa Sheikh Shaltuti baada ma tabayana lahu inqidarihim liulamai ahli sunna fi takribi baina ahli sunna wal jamaa, baada ya kugundua khada za mashia kuwadanganya maulama wa ahli sunna wal jamaa wale wa Al-Azhar. Wachilia mbali nyie katika nchi zetu hizi, tutadanganywa kiasi gani? Kama Al-Azhar walidanganywa, sisi tutaponea wapi? Kina Nkusa, kina Mohamed Isa. Tusipokuwa na akili hapa tutaingizwa kwenye changa la macho hilo hilo kama walivyoingizwa kule Al-Azhar Sharif. Sasa hebu tuangalie dauru Sheikh Hasanain Makhluf, mufti Misr al-Asbak, fi bayani hakikati dini Shia. Upi mchango wa Sheikh Hasanain Makhlufi, alikuwa mufti wa Misri aliyepita, kwenye kubainisha uhakika wa ushia ni nini? Maanake tukiwaambieni sisi mnaona kama hawa wanachuki tu na mashia. Sikiliza sasa. Li Sheikh Hasanain Makhluf hadithun ani takrib baina sunna wa Shia.
Sheikh Hasanain Makhlufi anayo habari maalum kuhusu hizi dawa za takrib baina ya Sunna na Shia. Wa an mawqifi Sheikh Shaltuti, na kuhusu msimamo wa Sheikh Shaltuti anazungumza Sheikh Hasanain Makhlufi. Hadha alhadith, hadithi hii amlahu Sheikh Hasanain Makhlufi. Sheikh Hasanain Makhlufi alifanya imla. Wewe ndugu yangu Nkusa na wanaochuoni mnajua alimla ni nini. Alimla ni mtu anazungumza mwingine anaandika. Sasa Sheikh Hasanain al-Makhlufi alikuwa anatoa imla ala Dr. Nasir al-Kafari, kwa Dr. Nasir al-Kafari mwandishi wa kitabu Mas'alatu Takrib baina al-Sunna wa Shia, masala ya ukurba baina ya Shia na Masuni. Wa khatamahu Sheikh Hasanain Makhlufi bitawqihi, na akagonga kitabu hicho muhuri wake Sheikh Hasanain al-Makhlufi katika imla hiyo, imla aliyotoa yale maneno ili kuonyesha ni ya kwake, akagonga muhuri. Wa ahamiyatu hadha alhadith, na nukta muhimu katika mazungumzo ya Sheikh Hasanain al-Makhlufi ambaye kama tulivyosema alikuwa ni mufti al-Misri al-Asbak, mufti Diyar al-Misriya. Nukta muhimu kama yakulu Dr. Kafari fi kitabihi taati min wajhain, kama anavyosema Dr. Kafari ni katika inakuja katika mambo mawili. Al-awwal, jambo la kwanza, anna alkitaba alladhi asdarahu Rafidhi Abdul Karim Shirazi, kwamba kitabu ambacho alikiandika Mshia Abdul Karim Shirazi biismi alwahdatu alislamia au at-taqribu baina almadhahibu sab'a, umoja wa Waislamu au ukuruba ukaribiano baina ya madhehebu saba za Kiislamu, alladhi jamaahu kama yazumu, aliyokusanya maandiko haya kama wanavyodai, min majallati risalati lislami, kutoka katika jarida linaloitwa Risalatu Islami Majalatu Takrib ambalo lilikuwa linatolewa na Daru Takrib pale Misri. Kad iftatahahu bimaqali li Sheikh Hasanain Makhlufi, akafungua kwenye kitabu chake hicho kwa maneno ya makala eti ya Sheikh Hasanain Makhlufi, kaunuhu mufti Misri yuayidu fihi takribu wa yad'u ilay, kwamba kwa kuwa ni mufti wa Misri, na yeye anatilia nguvu harakati za umoja baina ya Mashia na Masuni na anawalingania watu kwenye harakati hizo, kama wewe ndugu yangu Nkusa unavyofanya na kina Abu Idi na wengine. Fi hini annahu, ingawa katika yeye wakati huo nani Sheikh Hasanain fi hadha alhadith, katika mazungumzo yake na nani na Dr. Al-Kafari, yuakidu, anasisitiza annahu min almuaridhina lilfikrati min alasli. Unasikia vizuri ndugu yangu Nkusa? Yuakidu annahu min almuaridhina lilfikrati min alasli, anatilia nguvu kwamba yeye Sheikh Hasanain Makhlufi mufti Diyarul Misriya as-Sabiqi alikuwa anapinga kabisa umoja, ushirikiano baina ya Masuni na Mashia. Wala ajabu falqadhibu tisata asharin dinu Shia. Hakuna mshangao kwa nini Mashia walimnukuu na kumsingizia Mufti Hasanain, ni kwa sababu uongo tisatu ashari dinu Shia, tisatu ashari ni 9 kwa 100 kwenye dini ya Ushia, yani 90% ya madhehebu ya Ushia ni uongo. Na ndio maana Imam Shafi akasema ma raaitu qauman min ahli al-ahwai akdhabu min ar-rafidha, sijaona watu katika ahlul ahwai waongo kuliko Mashia. Sasa Mashia 90% ni uongo, ndio hiyo inaitwa taqiya. Wa min qibalihi kadhibu Abdul Hasanain Asharafuddin fi kitabi, na katika hapo kuna uongo wa Abdul Hasanain Asharaf kwenye kitabu chake Al-Murajaat. Kuna kitabu kiliitwa Murajaat, akasema uongo ala Sheikh Al-Azhar Sulaim al-Bushra. Walitangulia mwanzoni wakasema uongo kumsingizia Sheikh Al-Azhar Sulaim al-Bushra kwamba na yeye anaunga mkono ushirikiano kati ya Sunna na Shia, wakati alikuwa anapinga kabisa. Kwa hiyo nyinyi semeni tu haya maneno yenu, Mashia wanakunukuni na wanaenda kuyatumia kwa ndugu zenu Masuni. Unaona mufti wenu anasemaje? Unaona Nkusa anasemaje? Unaona Abu Idi anasemaje? Halafu wanawaingizia ushia mle. Mkija kushtuka kwisha. Alwajhu thani, nukta ya pili, annahu yahwi tasjilan tarikhiyan limuaradhati baadhi shuyukh al-Azhar limuhawalati Sheikh Shaltuti Tatbiq dirasat madhhab Shia fi al-Azhar mithluhu fi dhalika mathalu al-madhahib al-arba. Yani ni kwamba katika hiyo wanamnukuu eti anajuzisha kwamba Sheikh Shaltuti alikubali pafanyike kufundishwa masomo ya Ushia katika chuo kikuu cha Azhar kama ambavyo zinafundishwa madhehebu nyingine. Ukienda Al-Azhar unafundishwa madhehebu ya Hanafi, ya Maliki, ya Hanbali na madhehebu ya Abu Hanifa. Sasa eti Mufti Shaltuti wa Al-Azhar alijuzisha hilo. Qala Sheikh Hasanaini Makhlufi, anasema, ananukuliwa Sheikh Hasanaini Makhlufi mwenyewe katika hiyo ambayo alifanya kama imla kwa Dr. Al-Qafari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Badaat fikratu taqrib baina ahli sunna wa Shia, ilianza fikra ya ukuruba baina ya ahli sunna na mashia hinuma kana bimisri. Anazungumza historia sasa, Alai Nkhusa na wengine, sikilizeni vizuri historia hiyo, harakati mnayoona nyie sio ajabu kuwa Tanzania. Sikilizeni ilianzaje Misri. Anasema ilianza hinuma kana bimisri, ilipokuwa pale Misri, rajulun shiiyu ismuhu Muhammad al-Qummi, mtu mmoja mshia pale Misri jina lake ni Muhammad al-Qummi. Wasaha fi takwini jamaatu samaha jamaatu taqrib, na akafanya juhudi kuanzisha umoja alioita yeye huyu mshia Muhammad al-Qummi jamaatu taqrib. Wa asdara majallatu taqrib, na akawa anatoa gazeti linaitwa Taqrib. Wakataba fiha baadhu nas, na wakaandika humo baadhi ya wanachuoni wakawa wanatoa makala ziandikwe mle. Wa ana lam akun muwafikan ala takribi wala ala almajalla. Sikia maneno ya nani? Sheikh Hasanain Makhlufi anasema mimi wakati huo sikuwa ninaafiki suala la ukurubiano baina ya masuni na mashia, wala ala almajalla, wala hata hilo gazeti lenyewe almajalla nilikuwa sikubaliana nalo. Walidhalik lam aktubu fi almajalla wa lam ajtama ma jamaatu takrib fi majlisin ma. Allahu akbar. Anasema kwa sababu hiyo mimi sikupata kutuma makala yangu kwenye gazeti hilo, wala sikupata kukutana na walio wanachama wa hiyo jamaatu takribu hata mara moja. Haya ni maneno ya Sheikh Hasanain Makhlufi, moja wanachuoni mkubwa wa Al-Azhar. Nyinyi mnataka tukurubiane nao, tucheke nao. Wakad saa Al-Qummi, anaendelea shekhe kusema wakad saa Al-Qummi lada Sheikh Shaltut, na huyu mshia Al-Qummi alifanya juhudi kwa Sheikh Shaltuti fi an yuqarrira tadris al-fiqh shii al-imami fi al-Azhar uswatan limadhahib al-arba'a allati tudarasu fiha. Alimtaka huyu mshia, alimtaka mufti wa Al-Azhar wakati huo Sheikh Muhammad Shaltuti kwamba atoe tamko la kukubali kufundishwa fiqhi ya kishia imamia katika Azhar kama ambavyo zinafundishwa fiqhi za madhehebu nyingine za Al-Sunna wal Jamaa zilivyo. Wa ana hinu alamtu bihadha, anasema Sheikh nani sasa huyu? Anasema Sheikh Al-Makhluf, mimi nilipojua hiyo juhudi ya mashia, asayu katabtu kalimatan dhiddu hadhihi alfikra, niliandika kupinga fikra hiyo ya kufundishwa ushia katika chuo kikuu cha Al-Azhar, wa annahu la yasihu an yudarrasa fiqhu shia fil Azhar, na kwamba haiswihi kufundishwa fiqhi ya kishia katika Azhar. Sasa kama fiqhi yao tu haijuzu ifundishwe, tunataka umoja nao ya nini? Ni sawa na kusema tunataka ushirikiano na Mayahudi. Unaona kwamba elimu ya Mayahudi ifundishwe katika madrasa zetu. Mkianza hivi nyinyi, angalia waliendaje? Walienda kutaka fiqhi ya Mashia ifundishwe chuo kikuu Azhar. Hapo mbele mtakuja ingia mapatano nao, fiqhi ya Kishia ifundishwe katika madrasa zetu. Ndiko mnakoenda nyinyi. Msijibaraguze kwamba haiwezekani, sisi hatutaki kwamba tuungane nao kwenye madhehebu yao, wao wabaki na madhehebu yao na sisi. Walifika hivyo Misri, huo ndio mkakati wao. Kama hawajakwambieni bado, basi mjue inakuja, lisemwalo lipo kama alipo laja.
Kama walifikia kutaka Al-Azhar iweke madrasa masomo ya kishia yafundishwe chuo kikuu Al-Azhar, hawatoshindwa kukwambieni. Na bahati mbaya mkishawatoa hadharani kwamba wao hawana shida, wakimfuata mwalimu wa madrasa wakampelekea vitabu vya kishia wakampa na posha mshahara wake wa kila mwezi, kuna mwalimu atasalimika hapo? Umma wetu utasalimika sisi wa Ahlusunna wal Jamaa, mnatuletea balaa nyinyi. Kisha akasema Sheikh, ala tarauna anna shi'ata yujayizuna nikaha almutaa. Hoja iliyomfanya akamwambia Sheikh Shaltuti, Sheikh, wewe huoni kwamba mashia wanajuzisha ndoa ya mutaa? Unayenisikiliza huyu Nkusa anajua. Wewe mwingine unanitazama, ndoa ya mutaa ni ndoa ya muda. Yaani unaweza ukamuoa mtu hata kwa siku mbili, siku tatu, wiki moja, alafu mkaachana. Inaitwa ndoa ya mutaa. Ilikuwepo mwanzoni mwanzoni mwa Uislamu. Mtume akaiharamisha tahriman abadiya, uharamu wa milele. Mashia wamebaki nayo leo. Mshia akiwa Tanzania anaweza akaoa, mabinti zenu watakuja anza kuolewa ndoa za muta kwa sababu nyinyi mmeanza kuwakaribisha. Anasema Sheikh Al-Makhluf, alla tarauna anna shi'ata yujayizuna nikaha almuta, hamuoni mashia wanajuzisha ndoa ya muta? Wa nahnu fil fiqhi nuqarriru butlana nikah almuta, sisi tuna kariri uharamu wa ndoa ya muta, wa annahu ghairu sahih, na kwamba ndoa hii sio sahihi. Hamuoni hata hilo tu, angalau limoja tu basi lichukueni, kwamba mashia wanajuzisha ndoa ya muta. Hamtakiwi muwe karibu na watu kama hao, hamtosalimika. La yanfau qurba aljarbau salimatan inna salimata tajrabu. Nimekuwa narudia sana msemo huu wa Kiarabu kwamba msikaribishe mbuzi mwenye upele awe karibu na mbuzi ambao hawana upele. Huyo asiye na upele lazima ataambukizwa upele. Hao mashia ni mbuzi, aljarba ni mbuzi mwenye upele mwingi tu, wa kwamba Qurani na upungufu, ndoa za muta, maswahaba waliritadi, mama Aisha alikuwa mzinifu, wana mengi, msikurubiane nao mtaharibu. Anasema Sheikh Al-Hasanain, wakad ablagtu hadha rai li ahli al-hal wal aqd fi Misr, nilifikisha rai yangu hiyo kwa watu ambao ni ahlul hal, wale ambao ndio wenye maamuzi fi Misri, katika Misri, idhaka, wakati huo. Wa asdaru al-amra li Sheikh al-Jami al-Azhar, wakalipeleka jambo hilo kwa Sheikh wa chuo kikuu al-Azhar, bi annahu la yajuzu, wakatoa sasa msimamo al-Azhar, la yajuzu tadris hadha al-fiqhi fihi ay fi al-Azhar, haijuzu kufundisha fiqhi ya mashia katika chuo kikuu cha Azhar. Walam yanfadhu wal Hasanain Muhammad Makhluf mufti Diyar al-Misriya al-Asbaq, akasema tena Sheikh al-Hasanain mufti wa Diyar al-Misriya aliyotangulia, ashiatul imamia, mashia hawa imamia ithna asharia, yazumuna, wanadai anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, kad nassa nassan jaliyan ala imamati Ali radhiallahu anhu ba'dahu, aliacha wosia wa wazi wa maandishi kwamba akifa yeye atakayerithi ni Ali, wa annahu huwa wasiyuhu, na kwamba Ali ndio atakayemrithi. Wayutaanuna fi sairi sahaba wa khasati shaykhaini bal minhum man yukaffiruhum, na wanawalaani wanawatia kuwatukana masahaba wote, wa khasatu shaykhaini, na hasa Abubakar na Umar. Ukisikia shaykhaini katika maswahaba ujue ni Abubakar na Umar ndio walikuwa wazee wa makhalifa waliotangulia baada ya Mtume. Bal minhum man yukaffiruhum, bali wengine mashia wako wanaokufurisha maswahaba wote ila wachache tu. Walahum fi Abi Bakarin, anasema Sheikh Hasanain Muhammad Makhlufi mufti Diyar al-Misriya asabik, walahum fi Abi Bakari wa Umar radhiallahu anhuma mata'inun wa mathalibun yadhharunaha fima bainahum inda al-amni, na wana maneno maalum ya kumlaani na kumtukana Abu Bakar na Umar, wanayasema hayo wakiwa peke yao tu. Wayukhawifunahu taqiyatan inda al-khawfi, na wanayaficha wakiwa mbele wa Ahlusunna wal Jamaa kwa taqiya, wanakuficheni sasa, lakini wakikaa pembeni kwenye husainia zao wanamlaani Abu Bakar na Umar na wanasema maneno mabaya mno.
Nimeshazungumza siku moja maneno haya mabaya, anna kana li Umar fi duburihi daun la yabriu illa bimai rajulin, kwamba Umar alikuwa katika duburi yake ana maradhi ambayo haponi mpaka maji ya mwanamume yamuingie. Nadhani unaelewa maana yake nini. Hayo maneno yako kwenye vitabu vyao vikubwa vya maulama wa Kishia, hawayasemi hadharani hapa. Manake ndugu yangu Nkusa anasema mimi sijasikia Shia yoyote anatukana maswahaba hapa, na nikisikia siku hiyo silali mimi, nitalala naye. Yani hujasikia kwa sababu wanatakia, hawezi kuyasema hadharani. Haya ni maneno ya nani? Sheikh Hasanain Muhammad Makhluf. Mimi usiniamini basi hata Sheikh Muhammad Makhlufi Mufti Diyar al-Misriya Sabiq kwamba mashia wana maneno hayo, lakini hawayasemi hadharani, wanasema kwa siri. Wayahmaluna min ardhiha qit'an yasjuduna alaiha la. Na wanasema pia jingine kwamba wa kulluha kadhibun wa buhtan, yote ni uongo hao. Wayukadasuna Karbala wa Najaf, na wanatukuza ardhi ya Karbala na Najaf. Mashia kwa Karbala wanasema ardhu Karbala iliumbwa kabla ya ardhi ya Maka. Mashia kwenye vitabu vyao, kuna siku tutayasema hayo. Na wanasema pia kwamba ardhi ya Karbala akdasu min Makkatil Mukarrama, ni takatifu kuliko Maka. Mashia nyi wachekeeni tu. Sasa anasema Sheikh Makhluf na kwamba hawa watu wanabeba udongo kutoka Karbala, wayasjuduna alaiha fi sala, na wanasujudia kwenye sala. Sasa kwenye klipu ya ndugu yangu Harith Nkusa, eti daktari mmoja, nadhani Daktari Tayyib kama sintokuwa nimekosea, eti anadai aliuliza, je, ule udongo kama sio Atayyib itakuwa Kardhawi. Ule udongo wanaosujudia ni udongo gani? Ni Kardhawi. Tayyib. Akajibiwa na huyo mwanachuoni wa Kishia kwamba ule ni udongo tu, sio udongo wa Karbala, na wanasujudia kwa sababu wao wanaitakidi ni aula kusujudu juu ya udongo, sio kwenye mazulia au kwenye mkeka. Kwa hiyo sio hivyo, wakati ukweli vile vidongo vile vinatoka Karbala. Sasa haya maneno unayozungumza sio ya kwangu Harith Nkusa, yapo kwenye Fatawa al-Azhar mjalada wa 6 ukurasa wa 69 bi tasarrufi tarikh al-fatwa. Tarehe ya fatwa ilikuwa Dhulhijja mwaka 1368 Hijria, sawa na tarehe 25 mwezi wa Agosti 1949 Miladia. Pengine hata mimi na wewe ndio tulikuwa tujazaliwa, baba zetu walikuwa mshazaliwa mwaka 49. Aya, mimi na wewe tunayazungumza leo na tunaona kama mapya kabisa. Na tunawavamia mashia na kuwakumbatia. Wenzetu walishangatwa toka mwaka wa 1949 huko. Dauru al-Azhar fi difaa anil islami dhiddu dhalalati Shia. Sasa tuangalie Al-Azhar walivyopambana na upotofu wa Kishia. Maana nyinyi mnasema ndio kibla ya ilmu. Sasa haya, chukueni ilmu kutoka Al-Azhar, wanafanyaje? Likathiri min ulamai al-Azhar wafakahumullahu, Mungu awawafikishe wengi wa maulama wa Azhar, daurun kabiru fi tahdhiri min dini Shia, wana mchango mkubwa kutahadharisha Uislamu dhidi ya dini ya Ushia. Tutakuja kuzungumza siku moja, Shia sio madhehebu, ni dini, na wao wenyewe wanasema kabisa kwamba hii sio madhehebu, ni dini. Wadhalika ni tariqi isdari alkutub, na hii ni kwa sababu wametoa vitabu wanachuoni wa Azhar, watahaduthi ala alqanawati alfadhaiya, na kuzungumza katika television na radio, watahdhiru tulabihim min dhalika, na kuwatahadharisha wanafunzi wao juu ya upotofu wa Ushia, wa muhawalati mani nashri kutubi Shia, na wakafanya kuzuia kugawanywa Misri au kuenezwa kule Misri vitabu vya Kishia. Nyie mtafikia huko, mkishawakumbatia wakaanza kugawa na vitabu vyao kwenye madrasa, mtafikia kuvizuia hivyo vitabu? Al-Azhar walivizuia, utaona hapo mbele. Nyinyi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mtazuia vitabu vya Mashia visigawanywe katika madrasa? Fahal yatakallam man fi fihi ma, anaweza kuzungumza mtu ambaye mdomoni wake kuna maji? Maanake mmeshaanza kuwekewa maji mdomoni. Haiwezi kuwa kwamba watu waliokuwa tunawajua wana misimamo mizuri eti ghafla wameacha. Haiwezekani. There is something, kuna jambo. Kwa hiyo wakazuia vitabu, wadifaa ni sahaba, na wakaanzisha harakati za kuwatetea maswahaba kama walivyofanya kina Sheikh Jongo, Hamid Jongo, ingawa amekuja akanyamaza ghafla tu, hatujui nini kimempata. Wakawa wameanzisha maulama wa Misri difaa ani sahaba radhiallahu anhum dhiddu iktiraati iftiraati Shia walalmaniyin, dhidi ya upotofu au uongo wa mashia na wa secular. Al-Azhar ikawa inapambana. Fakad qarara Al-Azhar Sharif, Al-Azhar ilitoa takrir tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2006 man tadawuli adadu min almatbu'ati shi'iyya alati yatimu tadawuluha fi Misri, wakazuia kugawanywa maandishi yoyote, vitabu vyovyote vya kishia ambavyo vilikuwa vinasambazwa Misri. Waqamat altijahat alamniya wa jihazat almatbu'iyya bitaawuni ma majma' albuhuth alislamiyya biamaliyati almusadarati walmani, na wakashiriki katika kampeni hiyo taasisi mbalimbali wa jihazi almatbu'iyya na printing press, viwanda vya kuchapisha vitabu, wakashirikiana na Majma al-Buhuth al-Islamia al-Ilmiya kukataza kuchapisha maandiko yoyote ya kishia ndani ya nchi ya Misri. Huo ndio msimamo wa Al-Azhar baada ya kung'atwa na dawa ya ukuruba baina yao na Ushia. Watalibu al-Azhar bimani tadawuli, watalaba al-Azhar bimani tadawuli kitab al-Mulhimatu al-Husainiya. Al-Azhar ikazuia kitabu kuenezwa kinachoitwa Al-Mulhimatu al-Husainiya limud'u Murtadha al-Mutahhiri, cha Murtadha Mutahhiri, walladhi tatawala fihi al-katibu alayhi min Allah ma yastahiqu, ambaye aliandika humo Mungu amlipe anachostahiki, ala sahabaini aljalilaini Almuawiya ibn Abi Sufyan wa Samratu ibn Jundubi radhiallahu anhuma. Akasema uongo juu ya maswahaba watukufu Muawiya ibn Abi Sufyan na Samratu ibn Jundub, ambayo eti ndio waasisi wa harakati ya kutukana maswahaba. Hata kuna mshia mmoja kijana anavaa kilemba, na naambiwa huyu ni ndugu yangu mmoja anatoka Kondoa kule, anadai katika klipu yake, nadhani klipu hiyo itawekwa, kwamba ngojeni nikwambieni walioasisi kutukana maswahaba ni Muawiya na huyu Samratu ibn Jundub. Sasa Al-Azhar ikazuia kitabu hicho kisichapishwe wala kisisambazwe. Wa awdaha takriru al-Azhar hawla al-kitab annahu yajibu adamu nashrihi au tadawulihi, na hilo tamko la Azhar likazuia kitabu hicho kisichapishwe wala kisienezwe, hifadhan ala aqidati ahli-sunna wal jamaa, kama njia ya kuhifadhi itikadi al-sunna wal jamaa. Angalieni Al-Azhar walivyofanya juhudi. Nyinyi hamuwezi hapa Tanzania hilo, mmeshaonyesha hamuwezi. Wama talaba al-Azhar aidan, na Al-Azhar pia ikatoa tamko bimani wa tadawuli majallatu Ahlul Bait, kuacha kuchapishwa na kusambazwa gazeti linaloitwa Ahlul Bait allati tasadaraha Darul Hadafi lililami wan-nashr, ambalo lilikuwa linatolewa na Darul Alhadfi lililam. Watatabanna almajallatu wajabatu nadhar ash-shi'iyyah al-imamiyya ithna ashariya walati tukhalifu fi kathiri min usuliha madhhab al-sunna wal jamaa, kwa sababu hili linaendana kinyume na madhhab al-sunna wal jamaa. Watahajama min awaliha ila akhiriha sahabatu rasulillah, mwanzo mwisho gazeti hilo lilikuwa la kushambulia maswahaba wa Mtume. Wa akada al-Azhar aidan, na al-Azhar pia ikasisitiza anna hadhihi al-majalla tahawulu tarsikhu al-fikr ash-shi'i fi al-Misri, linataka kueneza fikra za kishia pale Misri. Hizi ni baadhi ya harakati zilizofanywa na Al-Azhar Sharif. Ziko nyingi, kwa leo sitozungumza zote, naona tutakuja zungumza siku yake. Ama kuhusu Sheikh Al-Qaradawi, ndugu yangu Harith Nkussa, umemfanya kwamba Sheikh Qaradawi ndio marji yako kuhusu kujuzu kushikamana masuni na mashia. Sasa nikufahamishe ndugu yangu Harith Nkussa, ujue wewe na wengine, tunapozungumzia masala ya kiilmu kuhusu mwanachuoni fulani, tunapaswa tujiulize kauli hiyo ya mwanachuoni huyo ni qaulul jadid au ni qaulul qadim. Wanachuoni wanasema kauli kama alivyosema Imam Malik, nahnu qaumun naqulu al-yawma wa narji'u ghadan, sisi ni watu maimamu, anasema sisi maimamu ni watu pia, leo tutasema hivi, kesho tunabadilisha kauli yetu. Unaona? Sasa kwa sababu hiyo maulama wanajua ukitaka kumnukuu mwanachuoni yoyote lazima kwanza ujihakikishie hiyo kauli unaizungumza ni kauli yake ya sasa Au ni kauli ya zamani? Hata katika madhehebu ya Imam Shafi inajulikana, Imam Shafi ana qaulul qadim. Qaulul qadim za Imam Shafi ni alipokuwa yuko Baghdad, alipokuwa Iraq. Alipohamia Misri akafutu masala aliyoyakuta Misri ambayo yapo kama yale ya kule alikotoka, lakini mazingira yamebadilika, akabadilisha fatwa. Kwa hiyo kauli za Imam Shafi akiwa Misri zikaitwa qaulul jadid, kauli zake mpya. Sasa hili ni jambo muhimu sana ndugu yangu Harith Nkussa alielewe kwamba alipomnukuu na kuleta video ya Dr. Al-Qaradawi, Dr. Qaradawi ile ilikuwa kauli ya kwanza, msimamo wake wa kwanza. Alipokuja mwishoni uzeeni na amekaribia kufariki, aliona alipoteza muda sana. Tutakupa msimamo huu kuhusu Dr. Yusuf Qaradawi juu ya takrib baina Shia wa Sunna. Baada ya miaka zaidi ya 30 Dr. Qaradawi akajutia, na katika video hii anasema najuta kwa nini sikusikiliza ushauri wa wanachuoni wa Saudia, walinikataza lakini mimi sikusikia. Mtazame anavyoongea mpaka anakaribia kutoa machozi, utasikitika wewe mwenyewe. Hii ni video yake ambayo itaonyeshwa na pale anazungumza Dr. Al-Qaradawi. Ilikuwa katika Doha, Qatar, alikuwa anazungumza Dr. Al-Qaradawi. Nadhani sauti iko chini kitu kama hicho, lakini mtaisikiliza. Anasema kiufupi kwamba mimi ninajuta kwa nini sikufanya nini, sikuwasikiliza wanaochuoni wa Saudia waliponikataza. Hawa jamaa ni jamaa waongo. Anasema nilikuwa namtetea, nilienda Saudia kuwatetea ili Saudia watoe pesa kuwapa Hizbullah. Hizbullah ni kundi la mashia magaidi kule Lebanon walipokuwa wanapambana na Israel. Maulama wa Saudia wakaniambia hapana, tusiwape hawa. Hawa tukiwapa watakuja kueneza ushia. Baadaye anasema nimekuja kugundua yule hakuwa Nasrullah, alikuwa Nasru Shaitan. Na lile kundi alikuwa Hizbullah, lilikuwa Hizbu Shaitan. Na akasoma aya ulaika hizbu shaitani, hao ni kundi la shetani, kwamba anadiriki kujuta kiwango hicho. Kwa hiyo ndugu yangu Harith Nkussa, angalia wewe mwenyewe anasema nini Dr. Qaradawi. Jingine kwa katika kumalizia, Harith Nkussa unadai kwamba wewe hutalala ukisikia mashia wanamtukana Ummul Mu'minin Aisha hapa Tanzania. Wallahi tukusikitikie, inaonekana wewe haukuhadhiri nini kinaendelea hapa mitandaoni, kwenye TV yao ya mashia. Jalala amezungumza akiwatukana maswahaba, Mama Aisha, Ummul Mu'minin Hafsa, Abubakar, Umar, wote anawatukana kina Muawiya, mpaka Bukhari. Katika klipu yake ya Bukhari anasema kabisa tazungumza na kumlaani Bukhari, Imamu al-Bukhari ambaye sisi kitabu cha Sahih Bukhari ndio tunategemea marji katika mambo yetu kuchukua sunna za Mtume, yeye anamlaani Imam Bukhari. Sasa labda kutukana unakokusudia Nkussa ukusikie ni matusi kama ya vijana wa mtaani yale, hayo huwezi kuyasikia, lakini wanawalaani maswahaba. Angalia klipu hizi hapa, hii klipu ya kwanza ya Ahmed Jalala anavyokuwa anazungumza kuhusu namna atakavyomlaani Imam Bukhari, na hii nyingine alivyozungumza kuhusu maswahaba Abubakar na Umar, waharafu al-Qur'ana, wakabadilisha Qur'ani, kwamba Abubakar akatoa fatwa, amri ya dola, decree kwamba Fatuma Ali aletwe, na kama hawakukubali kuja kula kiapo nyumba ichomwe moto. Na Omar akachukua mwenje la moto akaenda katika nyumba ya Fatuma akasukuma mlango akamgonga Fatuma, mimba ikatoka. Ali akaletwa amefungwa kamba, anaburuzwa aje atoe baia. Ali mnayemzungumza nyie mashia mnamdhalilisha. Sisi Ali wetu ni Ali ambaye ni Asadullah, simba wa Allah. Hakuna mtu angemfunga kamba Ali amburuze, hakuna. Mnavyozungumza hivyo na mnajidai ni imamu wenu, nyie mnamdhalilisha Ali. Ali hakuwa wa kufungwa kamba na yeyote, lakini kwa uongo wenu mnasingizia hayo. Ndugu yangu Nkussa, nadhani kama ulikuwa uyajui basi utayajua namna hiyo. Sasa kuhusu Dr. Tayyib anasema mashia wanaotukana maswahaba ni wale wadogo wadogo kama kina Jalala.
Tutakuja kuzungumzia hiyo baadaye, mashekhe wakubwa wa Kishia kwenye kitabu, au tafuta kitabu tu ya angalau kama unaweza ukakipata hicho, Mas'alatu Taqrib baina Ahli Sunna wal Jamaa wa Shia. Kitafuta mjalada wa kwanza, mjalada wa pili, sio kikubwa sana. Pita humo uone huyu aliyoandika ni katika maulama wa Al-Azhar. Upite humo uone anazungumza nini, matusi ya wanachuoni wakubwa kwenye Usulul Kafi, kwenye Biharul Anwari, kwenye Anwari Numania, vitabu vikubwa vya Kishia wanavyotukana maswahaba. Sasa Dr. Tayyib labda na yeye aliingia kwenye udanganyifu kama alivyodanganywa Sheikh Shaltuti. Hata mtu mkubwa anaweza kadanganywa, mashia mafundi mno. Kwa hiyo hilo usidhanie ndio hoja kwamba bana wanaotukana ni hao wadogo wadogo, unaona wakubwa hawatukani. Labda kama wewe utakuwa hujaelewa. Kwa hitimisho langu kwa ndugu yangu Harith Nkusa, Mrangi mwenzangu, unatoka Bolisa na Bolisa ndio shina mimi la umamani kwa mama, babu yangu yuko pale, unaona. Ndugu yangu, ningekushauri yafuatayo. Kwanza, kwa kuwa wewe ni msemaji wa Samahatu Mufti, mshauri Samahatu Mufti, maana si wengine tukizungumza mnatuambia tunazungumza kwa ukali. Haya, wewe kazungumze taratibu na Samahatu Mufti, umshauri, hebu baraza lifanye bahthi ya kutosha kuhusu tarikhi ya hii dawatu takrib baina ahlus sunna wa Shia. Baraza kabla ya kuamua mnavyoendelea, fanyeni bahthi. Nini kilitokea toka mwaka 49 ilipoundwa mpaka hapo, mpaka kina Kardhai wanakufa, wanalia, wanatoa machozi kwamba waliingizwa mkenge, walipigwa changala macho. Na kushaurini, wewe ni msemaji wa Mufti bwana, unaweza kukaa naye ukazungumza naye. Mimi siwezi kuzungumza tena, maanake wengine tukizungumza kwa lugha ya indhar unaambiwa umemkosea heshima Mufti. Wengine ndio sauti zetu zilivyo hivyo hivyo. Jingine, ndugu yangu Harith Nkusa, wewe mwenyewe binafsi fanya baadhi ya kutosha kuhusu swala la mashia hapa nchini. Inaonekana hujui nini kinaendelea. Wewe ni msemaji wa Mufti, mara nyingi uko naye, kwa hiyo hujui kinachoendelea mitaani. Naweza nikakupa udhuru. Fanya baadhi ujue mashia nini kinaendelea mitandaoni, wanavyotukana maswahaba na nini. Mbona klipu zao zipo nyingi tu. Kama huna nitumie message, namba yangu unayo, takuforwardia klipu za mashia kina Jalala na mashia wengine wanavyotukana maswahaba. Ili ukizungumze uweze kuzungumza. Ukinyamaza tujue ni yale yale, fahal yatakallam man fi fihi ma, atazungumza yule ambaye kwenye kinywa chake kuna maji. Chura aliulizwa, mbona wewe useme? Akasema, jamani, mimi daima kwenye kinywa changu kuna maji, siwezi kusema. Sasa hayo maji sio lazima yawe maji yenyewe, inawezekana ni maji mengine. Nasema hayo niliyosema kwa nia ya dhati kabisa ya kutoa ufahamu wangu na ufahamu juu ya masuala ya dawatu takrib baina al-sunna wal jamaa, hususan tukirakizi kwenye ulichorakizi wewe ndugu yangu Kusa kule Al-Azhar. Barakallahu fikum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.